Kwanza kabisa niwapongeze wapinzani wetu kwa maana kwamba wameweza kupata matokeo mazuri ya magoli matatu, lakini pia niwapongeze wachezaji wangu kwa kazi ambayo wamefanya. Yote kwa yote ni kwamba tumecheza na timu kubwa, timu ambayo mabingwa wa Afrika kama ambavyo nafahamu, lakini ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa timu yao umeweza kutuhukumu. Kama ambavyo umeona wameweza kupata nafasi 4 na nafasi 3 wamezitumia. Kwa upande wetu goli la mapema na dakika 10 limeweza kutushtusha kidogo na wachezaji wangu wakapoteza mwelekeo, lakini bado tumejitahidi kukaa vizuri, na kipindi cha pili tena tukaruhusu na goli jingine la pili. Shida ya mawasiliano, wachezaji wamefikiri mtu ameotea, lakini mwamuzi akasema mtu hajaotea. Kwa hiyo shida ya mawasiliano ikafanya tukaruhusu goli la pili. Lakini yote kwa yote, kwa upande wa mechi ya leo nitasema kwamba tumeshindwa kutengeneza nafasi za kufunga, hatukuwa hatari leo kwenye kushambulia, na inawezekana tulizidiwa kwenye midfield ama inawezekana midfield wetu hawakuwa bunifu kuweza kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo tumeyaona ambayo tumeyaona leo, tutakaa chini kuwafanyia kazi na kuona namna gani ambavyo tunaweza kurudisha magoli haya matatu na kutafuta goli la ushindi.
Kocha, kumkosa mtu kama Aisha Masaka kulitikisa kidogo safu ya ushambuliaji wa
Sisemi moja kwa moja, inawezekana ubora wa wapinzani ukawa umekuwa mkubwa, wakawa wameweza kutuzuia tusifike kwenye eneo la kushambulia, na inawezekana akawa pia Aisha. Kwa hiyo si jibu la moja kwa moja, lakini kikubwa kwamba naamini kwenye waliocheza wamecheza vizuri, ila kama timu sisi tulishindwa kutengeneza nafasi, na nategemea kwamba mara baada ya mchezo wa leo tutakaa chini na wachezaji wangu kuangalia mapungufu yetu na kuyarekebisha, na mwisho wa siku magoli matatu kama amefunga hapa, sio kama amefunga magoli matatu kwenye uwanja wao na kuendelea mbele.
Kocha, ulianza na mabeki wawili wa katikati, Juliet pamoja na mwenzake Anna Kukunza, lakini kipindi cha pili ulivyorudi ukafanya subs na wakabaki mabeki watatu, ukawapeleka Feti Densa pamoja na mwenzake chini kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja.
Yeah.
Ni kitu gani hasa kilichangia ubadilishe mfumo wa mabeki wanne na kupeleka kuwa mabeki watatu wa katikati?
Ni kweli wakati wanaongoza magoli mawili tulibadilisha mfumo wa kucheza, tukarudi tukatoka kwenye 4-1-4-1 kwenda kwenye 3-5-2 tukiwa na madefender watatu, lakini lengo letu ni kutanua uwanja, lakini pia kuongeza namba ya washambuliaji kama ambavyo uliona Winifred aliongezeka ili tuwe na mastrika wawili katikati badala ya kuwa na striker mmoja. Lakini kwa bahati mbaya tukaruhusu goli la tatu na mlima ukaongezeka kuwa mkubwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba tulitaka ku control game na tuli control game, tuliweza kuwazuia kwenye baadhi ya maeneo, lakini nizungumze ukweli kwamba ubora wa wachezaji wao waliweza kutuhukumu kwa sababu nafasi walizozipata wao walizitumia.
Na mnaenda South Africa kwenye second leg. Ni teki ipi ambayo utaichukua kwenye mchezo huu au ni vitu gani ambavyo utavichukua kwenye mchezo huu kwa ajili ya maboresho kwenye mchezo ujao?
Yale yote ambayo hayakuwa mazuri kwenye mechi yetu ya leo tutafanyia kazi kuona kwamba ni kwa nini hayakuwa mazuri, na tumeangalia ubora wao, tumeona madhaifu yao pia. Kwa hiyo tutafanya kazi ya vitu vyote hivyo na imani kabisa kwamba tutaweza kurudisha magoli matatu.
Kocha, licha ya kutengeneza nafasi nyingi mmezikosa, nadhani pengine shida ilikuwa ni wapi hasa?
Mimi nimesema hatukutengeneza nafasi nyingi za kufunga kama ambavyo mechi umeiona. Hatukuwa na nafasi za kufunga tofauti na wao. Kwa hiyo shida yetu kubwa ilikuwa ni kwamba hatukutengeneza nafasi za kufunga magoli. Kwa sababu nikikuuliza nani amekosa goli la wazi, hauwezi kumuona nani amekosa goli la wazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatukuweza kutengeneza nafasi na ndio maana hatukuweza kufunga.
Mwalimu, kwenye mazungumzo ulikiri hatukuwa wabunifu leo. Tazama timu nzima, pamoja na kwamba tulikuwa nyumbani, tulikuwa tunacheza mpira wa kuzuia zaidi. Inawezekana hata wachezaji walikuwa surprised kulingana na mpinzani tuliokuja kukutana naye.
Inawezekana sababu likawa hivyo kama nilitangulia kuzungumza, hii ilikuwa ni mechi kubwa, tunacheza na timu kubwa ambao kwa vyovyote vile wachezaji kama binadamu na wao pia walikuwa na namna ya kujilinda, na ndio maana hata tulifungua ile goli mapema timu ilisheki. Ukiangalia dakika 10 za mwanzo tulivyoanza game tulikuwa tuko katika kiwango kizuri, na kama tusingeruhusu ile goli penginepo hali isingekuwa ambayo imekuwa. Lakini pia nimezungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, uzoefu wa wachezaji wao, wameweza kutuhukumu kwenye sehemu ambao wao walipaswa sisi kutuhukumu. Kwa hiyo wakati mwingine unacheza mechi na unajifunza, na unapojifunza unaenda kutumia kwa faida yako kule mbeleni. Imekuwa mechi nzuri sisi kucheza kwa sababu sisi tuko kwenye AFCON na hii ni moja kati ya timu ambazo ziko kwenye AFCON. Kwa hiyo tumeweza kuona level yetu iko wapi na tutakaa chini kuona kwamba mapungufu ni yapi na tuyarekebishe kwa ajili ya mechi inayofuata.
Tuna siku ngapi kabla mchezo wa marudiano?
Oh, mechi ni tarehe 27. Kwa hiyo hatuna muda wa kutosha. Kwa kweli ni issue ya recovery na kukaa na wachezaji chini, lakini naamini kabisa kwamba tuna uwezo wa kupata magoli nyumbani kwao na kusonga mbele.
Asante mwalimu.
Kocha, tukitoka raundi hii ya tatu kuna raundi nyingine ya nne.
Asante sana. Yeah.
Tanzania tukishinda tunakutana na mshindi kati ya Nigeria na Cameroon. Pengine unaiona
Nafasi ni kwanza tumalize mechi alafu ndio tuangalie nafasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo mechi ya marudiano tupaswe kushinda na tuangalie nafasi inayokuja.